Kuna baadhi ya posti nyingi sana Nai, mara nyingi sana alikuwa na posti hapa kwako akionyesha kwamba amevaa nguo kali na vitu vingine. Ukaribu wako na Nai uko vipi?
Nai ni dadangu, sister kabisa, udugu, sisi tunaitana udugu. Yaani yule sehemu yote utakapomuona Nai labda na event lazima niwepo, kwa sababu ni ndugu yangu, afu ni mtu ambaye wa karibu sana, ni mshikaji wangu wa karibu sana, tunasaidiana sana. So sasa hivi anakuwa msanii, hata video yake ile nzima nimehusika mimi kwenye mavazi, video nzima nimehusika kwenye mavazi. Fresh, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni ndugu yangu ambaye wa karibu sana na ni mshauri wangu pia. Mimi pia namshauri vitu akiwa ameenda tofauti, ambia sister, hapa fanya hichi, hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Nai anaonekana ni msichana ambaye anajielewa sana, hususan kwamba umeona sasa hivi ana saluni yake, ana vitu vingi, ana miradi mbalimbali, pia ana muonekano. Watu wanazungumza mengi juu ya mahusiano yake yeye na Moni kuvunjika, wakaja wakazungumza mengi kuhusiana yeye na Vunja Bei kwamba wana relation pale. Wewe ukiwa kama mtu wako karibu na unasema anytime unakuwa uko naye, kuna ukweli wote kwenye hili?
Kumzungumzia Nai kwenye hivyo vitu, kwa swala mapenzi, mapenzi haingiliwi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na hivyo, hivyo no comment, kwa sababu yule binadamu inabidi astiki kwenye mapenzi. Mapenzi hamna mwenye astiki nayo. Kwa hiyo vitu vingine simuingilie, mimi naingilia vitu ambavyo vya msingi sana.
Hamna ambaye.
Tunafanya kazi, tupeleke kitu mjini, tukapop, tuishi, tule bata, maisha yaendelee. Kwa hiyo vitu vingine vya mahusiano waga simuingilie, wala sijai kumuuliza na wala si hata siku akija kunishirikisha siwezi kumjibu chochote, kwa sababu yeye mwenyewe anajua anachokifanya. Mimi na imani anajitambua, ndio maana namuona hata ulivyoniambia mzuri sana, anajistiri, yuko sawa muda wote, kakaa vizuri miaka yote. Kwa hivyo yani, kwa swala la mapenzi mimi simuingiliagi, siwezi kumuingilia.
Okay, imani ya Diamond kwako Sharo wa Insta first time, naamini kwamba alivyokuamini kwamba una uwezo wa kuweza kumpa mavazi akaenda kufanyia video akafanyia kitu chochote hata kwa wasanii wake. Ulijichukuliaje kwa sababu tunafahamu unafanya kazi nyingi sana na Diamond na wasanii wa pale WCB. Ukaribu wako na Diamond first time uliuona kwenye ukubwa upi labda?
Mimi nachotaka kusema hivi, Diamond ni mtu ambaye anajua ni nini maana ya maisha. Yaani mtu anajua mtu alikotokea, na anahitaji ana moyo wa kumsupport mtu kwa sababu yeye mwenyewe ametoka from the scratch. Hivyo yani kwa anaelewa nini maana ya ugumu wa maisha. Kwa mtu yote akishaona anajua kufanya kazi vizuri, anaweza akamshika mkono. Alafu pia na wewe mwenyewe mtu ambaye unaanza kujiongoza, inatakiwa uanze kujiongoza wewe, alafu mwisho wa siku mtu ndo aje kushika mkono. Sio uje ushike mkono moja kwa moja, hicho kitu hakipo. Kwa lazima mwenyewe ujitengenezee mazingira mazuri uende kusogea. Kwa hiyo ukiwa ninarudi kule kule nyuma nilikosema, ukiwa na kitu kizuri, vitu vinakuja vyenyewe. Ukiwa na kitu kizuri, chochote ambacho unakifanya kikiwa kizuri, watu wataona, watakusupport. Kwa Diamond in short ni mtu ambaye anaelewa nini yani maana ya maisha. Kwa ana roho mbaya, yuko peace sana. Ni bro wetu ndio hivyo.
Mimi
Mungu anamjalia, anaona ma TV, manini, misaada anatoa nini. Kwa hiyo lazima afanikiwe. Yaani yule hata sio kumzungumzia sana, yule ni tiki tu, semi yote.
Sasa. Sasa mimi nataka tuzungumzie kwenye Sharo wa Insta. Kwa nini uliamua kujiita Sharo wa Insta? Kwa sababu watu wengi sana wamejiuliza, jamaa kwa sababu yeye anatupia sana ndio maana akaamua kujiita Sharo, au kuna kitu gani alikiona mpaka akaamua, au hilo jina labda kuna watu tu kwa muonekano wako kama ukwambia, ah bwana wewe ni Sharo.
Kwani wewe unanionaje?
Wewe unatupia mwanangu, Mnyamwezi.
Nikiwa navaa sipendezagi hapo. So unaona nilivyo switch mwanangu.
Unapendeza.
Simple, sijavaa cheni, sijavaa nini, lakini unaona bala langu.
Sure.
Oh, lazima Insta iwe yangu. Instagram sasa hivi hashtag zangu ni Lil Baby, role model wangu ni Lil Baby.
Okay.
Kwa jina la Sharo wa Insta pia limetokana na kipindi fulani kwa navaa sana, napenda penda sana kuvaa, afu nilikuwa niko sana karibu na Bob Junior. Bob Junior unamjua msanii Bob Junior. Kwa nilivyokuwa naye karibu sana, mule mule ndo nikaibaiba jina nikapata Sharo wa Insta na mimi la kwangu.
Ya, sema umeenda sana mjini mzee, umeenda sana ujue.
Nauza nguo lakini nimeenda mjini Noma.
Sio poa ujue.
Au unatolea ngoma ni?
Kuna watu wengine ujue mastaa lakini umewapita kwa jina. Hilo ipo kabisa yani.
Mimi ndo muuza nguo wa kwanza Tanzania kuiti yani. Yaani ndo muuza nguo wa kwanza star najionaga.
Kuna siku nilikutana na wewe muda kidogo mwaka jana kama sikosea mwaka juzi kwa auntie alikuwa anazindua pale Relax. Tulikutana usiku pale. Watu wangu wote wakasema, ah bwana Sharo Insta. Akasema huyu jamaa mwanangu ni kuuza nguo tu au kuna kitu kingine nakifanya behind watu hatuelewi. Anafanya ngoma nini zina hit.
Alafu mimi sifanyagi chochote. Nguo tu mama ngambia ukiwa na kipaji, yani ukiwa na kipaji, yani ukiwa na kipaji, yani kipaji ujue kinaonekana.
Sure.
Kipaji ndio maana nakwambia hata ulivyosema wengine wanasema sijui kwenye nguo Kuna ugumu wa kufanya kazi na wasanii, inategemea unavyomuingia msanii. Yaani inategemea unavyomuingia msanii. Msanii unamuingiaje? Tulia, relax, kama una kazi nzuri msanii ataiona. Marketing zipo bana, mitandao ya kijamii tumeachiwa. Ipo, posti kitu kizuri, watu wataona, watakutafuta, mtakuwa marafiki. Urafiki umfesi mtu kumwambia, no. Mkutane kwenye la urafiki, mkutane kwenye kazi. Mimi wasanii wote wanapenda kazi zangu. Kwa ndo maana niko nao karibu. Ila mimi eti uweze nikutane na mdiemu msanii, bro nikuletee no, siwezi. Ataona tunajua uhakika. Kwa ndio hivyo, ndo maana usitaki ukakimbilia wote ni kwangu. Ndio maana naambia sasa hivi nataka nitoe na ngoma au nitoe ngoma.
Unataka kuachia ngoma?
Ndauliza watu siku nitakuja kupost, wakiniruhusu mimi natoa. Ndaangalia comment za yes ngapi na za no ngapi. Nikiona no sifanyi ngoma. Ila wakijibu watu bwana fanya, nafanya tu. Na ndugu zangu wa Mbeya kibao wana wasanii wanachora.
Wewe wa Tanzania?
Mwenyewe kwanza mchoraji.
Oh.
Mimi nachora vizuri.
Kwa hiyo kina Rayvanny kumbe ni karibu kabisa yani na.
Sasa Rayvanny mimi si ndugu yangu kabisa, mwanangu kabisa. Mzee wa Kodele. Mwanangu Rayvanny baada ST. Alafu mimi na production kabisa ni zipo ambazo naweza nikafanya hata ngoma video na shoot bure. Umeona Msafiri kwetu studio, unajua? Mimi yule faza. Yaani faza wangu wa karibu sana, nikubali pia. Mimi nyesha kaniambia nakubali sana mdogo wako. Kwa hiyo naweza nikafanya hata video mtoto akanishutia. Msafiri akashuti. Nikatoa yani hapo hela ambayo naweza nikatoa sijui niseme hela gani. Kwa mavazi, media, no, media sichukui hela. Media ni kati ya wewe tumeelewana na wenzako nini mkawa huko peace. Watu unaenda tu mjini. Kwa hiyo naweza nikaimba pia nikaenda.
Sure.
Kuna ma video nini? Hawa ma director. Kuna director Jose rafiki yangu. Kuna director Lucas Swahili sijui. Kuna Msafiri faza kabisa. Wakina Nskana wote, hao wote wana. Kwa hiyo nikamwambia bwana goma hilo, hata ungekuwa director mimi niimbe sasa hizo utakataa kunishutia?
Wewe nakataaje sasa? Ukiniposti tu pale natembea.
Utakataa kunishutia kwa sababu utajua Sharo huyu akishatoa ngoma hii ndio itakayompeleka mjini. Yaani ataenda mjini sasa kwa sababu mjini mimi nishaenda, niende mjini mara ngapi? Ndio hivyo. Kwa hiyo naweza nikafanya hata maajabu. Watu wakiniruhusu niimbe mimi nitaimba tu. Potelea pote.
So kwa Tanzania ambao sasa hivi mnaangalia interview na mko live kwenye page ya Sharo wa Insta, mnaweza mkadondosha comment zenu zozote juu ya hichi ambacho tunapiga story hapa na Sharo, kwamba mnaweza mkamruhusu aimbe, aachie dude, na lini mlikuwa mnalihitaji liende mjini. So mimi nawaachia nyinyi maswali yenu, comment zenu za kutosha hapo. Mimi naendelea na story na Sharo wa Insta hapa ofisini kwake. Mimi nataka tuzungumzie sasa kwenye management ambazo mimi nafahamu kuna watu ambao unawasimamia pia, kuna kazi nyingi ambazo unaziangalia. Tuzungumzie, kuna watu wote wa music unawasimamia, unasupport kazi zao?
Mimi na supportigi watu wote. Yaani kwenye swala la support ya wasanii wote mimi na support. Wote, yani hamna msanii ambaye mimi simsupport. Wote mimi huwaga na support, maisha yanaenda wote, yani wasanii wote. Kwa hiyo kwenye swala la kuwa support yani huko yani kwanza si mimi ndo namba moja kwa support wasanii. Mimi kila siku na support wasanii. Na kila siku wasanii unaona wanakuwepo. Muda huo wenyewe umepishana kidogo, alikuwa Painkiller hapa nikaa naye piga piga mastori mitatu. Unajua kuweka mpango sawa za machupa baadaye nini. Hivyo kwa mimi wote na support wote. Hamna msanii ambaye simsupport. Sinaga matabaka kama nilivyokuambia, kazi yote ikitokea mimi naenda napiga fresh hivyo.
Ukiwa kama kijana mdogo kama Sharo wa Insta, napenda kidogo nizungumze hili, ukawa na roho kama huyu. Mimi naamini baada ya miaka kama 5 tu au 10 unaweza ukawa kama Bakhresa. So kwa sababu ni kijana ambaye pia anapenda kutoa kwa vijana wenzie, ana support pia ana believe kwenye kile ambacho unacho wewe kijana. So kama uko mtaani sasa hivi na unaangalia interview ya Mia Sharo na Insta, unaweza ukadondosha comment zako kupitia Kaskazini Mix Online TV. Pia unaweza ukadondosha comment kwenye Instagram ya Sharo Insta, tuko live kwa chochote kile, sisi tutakujibu. So Sharo Insta, tumalizie kwenye interview. Mimi na maswali huaga ya kizushi kidogo kuhusiana na mazingira ambayo sasa hivi tuko nayo. Mheshimiwa Rais ametuwekea huru sana vijana, tunapiga kazi, na wewe ni mmoja wa kijana ambao unapambana. Unaonaje changes za maisha sasa hivi ya vijana baada ya kuambiwa hapa kazi tu na rais?
Rais ambaye tulikuwa tunamtaka ndo kama huyo. Wote waliopita ni marais wazuri, wameongoza nchi vizuri, lakini kizazi chetu wengi saizi ni Magufuli. So mimi wakati huko Kikwete nilikuwa bado mdogo. Saizi maana na miaka 23 sasa hivi. Wakati huko Kikwete ametoka miaka mingapi?
Mitano.
Mitano, mitano 23 kutoa 5.
Du, ulikuwa mdogo sana. Ulikuwa mdogo sana.
Tuseme 10, kutoa miaka 10.
Ni 10, ukitoa 10 kwa sababu tayari mitano yake ashapita.
Kutoa inabaki miaka 13. Kwa hiyo Kikwete mimi kipindi hicho nilikuwa bado mteke mteke, kwa hiyo nilikuwa sijui kinachoendelea nini maana ya maisha.
Huko nyumbani.
Kwa hiyo nimekuja kujua maisha maana kwa Magufuli. Kwa Magufuli baba anavyoendesha nchi fresh, kihalali sana, yani anaendesha vizuri yani. Anaendesha ni in short yani nchi yani imekaa standard. Na haya ndo maisha ambayo tunataka sisi tutafute, pambana.
Hivyo. Usitumie nguvu, yani unajua kuna watu wengine kwa nyuma nyuma hapa wanatumiaga sana ubabe wanamna tena. Sasa hizi unaona ukatembea muda wote ukafanya nini? Hata askari sasa akitaka kukuhukumu, hata askari kwa mfano anataka labda akuchenjie, anaangalia jinsi ya kukuchenjia, umefanya kosa kweli na anakuchenjia, kama huna kosa hawezi kukuchenjia. Tofauti na zamani bana, zamani mtu anaweza akakutandika tu moja kwa moja ile na umpeleki popote. Sasa hivi unaona nchi imekaa sawa, inafuata sheria zake, askari anafuata sheria, raia wa kawaida anafuata sheria. Hiyo.
So kuna mtu nimeona comment yake pale kwenye live kabisa ya Instagram ya Sharo wa Insta, alikuwa anakuuliza swali, bwana Sharo wa Insta, ulianza mtaji na kiasi gani? Kwa Tanzania wako live bwana sasa hivi na wanataka kufahamu vingi. Oya, Sharo tuko naye kama nilivyowaambia, sisi hatutaki kuwanyima kwa sababu niko na mwanaharakati mwenzetu, so tutafahamu vingi kutoka kwake. Swali hilo nimeona pale kuna mmoja Mtanzania amekuuliza, shabiki yako, kwamba ulianza na mtaji wa kiasi gani mpaka sasa hivi ulikofikia.
Nilianza na 80,000.
Oya.
Hilo wanajua, siku nasemaga mimi nikiingia live watu wengi wananiulizaga sana maswali na wengi pia kweli wanatamanigi sana wa nini? Yaani wengi huwa wanatamanigi wakutane na mimi. So yani vitu vinakuwa ni vingi. Ndio maana naambia muda wote baba, saa yoyote mimi naweza nikaimba wakiniruhusu wao. Kwa sababu unaona nakutana na changamoto nyingi, naenda nikienda labda Makidimbu kwa naingia ni sehemu kama msanii, ninavyopokelewa kama msanii, nikienda ma element napitishwa bure mlangoni, napita watu watatu. Kwa hiyo huenda labda kuna kitu labda nakitaka Tanzania nikifanya ambacho cha tofauti na nguo pia naweza nikafanya na nguo zikaendelea kama kana mambo mengine yakaendelea. Kwa hivyo mimi nilianza na 80,000. 80 yangu nilianza nayo, nimepambana mpaka hapa mnaponiona nilipofikia. Jana bwana, ili tufike mbali. Kwa muda wote saa yote nitakapotulia, lakini sasa hivi niko busy kwanza na biashara.
Sasa hivi uko busy na biashara.
Niko busy na biashara, kuna sehemu inabidi tufungue ofisi nyingine kabla ya mwezi wa 3.
No, kabla mwezi wa 3.
Baba, umri unaongezeka, namba zinasogea, kwa inabidi ufanye kitu kingine ambacho ni tofauti. Umfurahishe mteja. Sio mteja akiwa labda yuko sehemu mbali huko, ndakwa alikute duka lako pia. Kwa hiyo sio azoe tu hapa hapa Magomeni, sio kwa Sharo, sio nini Moli, hapana. Inabidi akutane vitu. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 3 inshallah tunaweza kufungua kitu kingine.
80,000 hiyo jamani.
Unajua vijana tu wanakata tamaa ndo wanazingua. Yaani vijana wengi wanaamini yani sana vitu vya njia panda, vitu vya njia panda sio vizuri, inabidi upambane, utafute hela. Ukitafuta hela vitu vyote utavikuta. Kama mimi watu wanaanza, mtu anaweza kaona nimepost picha, labda niko Kidimbwi, niko wapi, anasema mwanangu unakula bata wewe, acha kujisahau. Mimi kipindi sina kitu nilikopo siendi Kidimbwi na nilikuwa naijua Kidimbwi. Kwa hiyo nilikuwa mvumilivu. Kwa hiyo sasa hivi nilipofikia hapa naweza kwenda kokote, naenda fresh. Na naweza nikafanya lolote, yani fresh, hakuna tatizo. Cha msingi unapokuwa unavifanya hivyo vitu ujue na kutafuta. Sio mtu unatoka tu mwenyewe ujue kesho utaanzaje. Huwezi kusogea kwa staili, unaweza ukafeli. Kwa hiyo tusigane gane sana kufanya vitu hivi ambavyo mtu ukimuona mtu ameenda Kidimbwi unataka uende. Unapoenda sehemu za milia kabisa, mimi naenda sehemu fulani na kesho nikiamka ndakutana na ndaingia kazini kwangu, kazi itaendelea. Sasa mwingine anaenda Kidimbwi, kesho anataka alale, anaamka saa 10, hana kazi yoyote, ajala, hajanywa hata supu. Unafikiri anaweza kapona huyo mtu? Hapo unaweza kupata magonjwa, ukapata yani vitu vingi. Jana umetoka ukaumwa, ukafukuzwa labda kazi za watu, unafanya kazi za watu unatokaje tokaje ovyo ovyo. Inabidi utulie, ukifika muda wako utatoka, utaenjoy. Kwa hiyo inabidi relax. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninavyotoka na pop pia nilikuwa nasubiri. Nilikuwa naonaga si matisi mawapi si manini manini. Nilikuwa nayaona, sio kama sioni, ila nilikuwa level yangu sijafika kuingia kule. Unaambiwa ukiwa una uwezo wa kula ugali wa 500 kula wa 500, usimwige yule anayekula ugali wa 2000, ujue ametokaje. Inabidi umfuatilie ametokea wapi kwanza. Save kwanza, jifunze kusave ndipo utoke. Sasa wewe mwenyewe unataka kutoka afu hujui jinsi ya kupata. Inakuwa ni mtihani kidogo.
Neno la kuwaaga Watanzania Sharo, kwa kitu chochote kile ambacho ulikuwa unataka kuwaambia Watanzania, kwa sababu wana mahitaji makubwa sana kutoka kwako ukiachana na nguo, kitu chochote cha kuwaambia.
Mimi kitu cha kuwasihi vijana wenzangu, unajua mimi wengi wananiangalia ni miaka 25, 25, 23, 25, 23. Miaka mingi kidogo wanakuwaga wananicheki, lakini sio wengi sana. Kwa hiyo yani mimi cha kuwasihi vijana wenzangu inabidi wapambane sana. Yaani wapambane sana, yaani mapambano muhimu kwa sababu ujue maisha haya, maisha yenyewe yanaenda kila siku, mwaka unaongezeka. Leo tuko 2021.
21, sure.
Tumetoka mbali, tumetokea huko 2000 na ngapi huko? 90 na ngapi, sio 97 mpaka 2021 mzee wangu.
Afu unakuta upo tu. Vijana ukishabarikiwa na nguvu kazi, una mikono na miguu, pambana. Pambana, inabidi upambane. Sio lazima kile kijana naye niangalie mimi akauze nguo, no. Unaweza kaenda ukafanya chochote ambacho biashara nyingine, ila inspiration wako ni kama nani? Mimi. Kwa hiyo inabidi uishi real. Vijana tupambane, ndio tafute hela. Usikae kizembezembe, ukaa kizembe, shauri yako, utaendelea kuona watu wana pop, unaanza kulalamika, oh si nini ana fake, sio nini, hamna kitu kinacho fake mjini. Kila kitu mimi naekaga vitu real. Ukiona nimefanya kitu hivi naenda hivi sahihi. Kwa hiyo inabidi vijana wapambane sana. Ndio kitu ambacho huwaga na wasii sana. Mimi ukiniambia niseme lolote ndio hilo na huwaga naongea. Kila siku hata interview yote nikiwaga nafanya sehemu yote. Hicho napenda kuwasihi vijana, watafute hela wapambane. Ukiona una miguu usikae ndani. Kaanze biashara yoyote, mwanzo mgumu. Mtu ukianza, mtu mwingine sasa ukimwambia kauze pipi hawezi. Naendaje anakataa, na Sharo mbona nini anashinda nini duka. Mimi mwenyewe nakuwa nafagia siku nyingi, watu wanapitaga baba wananiona. Wasanii wanapita wanakuta nafagia nje, nimekula kipenzi changu kawaida tunapambana. Ila ukinikuta huko ndo tutajua kwenye matumizi, si nini masuala ya mipozo na kukalisha, kwa sababu mimi najua kutafuta. Najua kupambana. Kwa hiyo hata nikiingia sehemu nakuwa nimenyoka, nikishindilia viatu vyenyewe, nikishindilia t-shirt imenyoka, jeans imenyoka. Mfukoni mifuko imetuna, siweki makaratasi, ni chapati. Kwa hiyo inabidi tupambane, vijana tupambane, tuamke. Vijana wengi wanalala wa Dar es Salaam. Takiwa waamke, waamke wakapambane. Hata kama una 10,000 unaweza ukafanya 10,000 ikaja kuwa 20,000, 20,000 ikaja kuwa 40,000. Kwa hiyo cha msingi ni mapambano. Na hicho ndo kitu ambacho huwaga nawasihi sana. Usiniangalie mimi maisha yangu, mimi tayari mimi nishaonekana, sasa watu wananiona sana kwenye TV na nini. Kwa hiyo vitu vinakuwa ni vingi. Wewe una hela yako, una mtaji mdogo, kapambane, anza nacho hicho hicho. Unauza vyombo, uza, komaa, zalisha hela, weka hela. Ukishapata utaenjoy, bata zipo. Kila siku viwanja vina, huwezi kushindana na bata hata siku moja. Kwa hiyo inabidi wapambane sana. Ndio hicho ndio kitu ambacho cha msingi napendaga kuambia.
Sawa, tulikuwa tuko na Sharo wa Insta, amezungumza mengi sana leo hii kutoka hapa dukani kwake Magomeni, au sio? Ukifika maeneo fulani ya kanisani hapa Magomeni utakutana na duka kubwa kabisa lenye frame nyingi za kutosha. Sharo wa Insta ametisha sana leo hapa kwenye interview. So mimi nikushauri wewe usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama notification bell, alama ya kengele hapo una turn on ili chochote kinachoendelea kwenye TV yetu pendwa ya Kaskazini kikufikie. So comment basi kwenye hiki ambacho Sharo wa Insta amezungumza. Amezungumza mengi sana kuwashauri vijana. So kama una chochote cha kusema na wewe kama kijana, zungumza chochote hapo chini. So mimi natoka hivyo kwa Sharo wa Insta, nasema bye bye. Umeshachukua na chini viatu.